Siku tukiachana hizo zinakumbushaga moment sana.
Eti
Siku utakapokuwa kwenu kule, mimi niko na mke wangu na familia na watoto, anza kukumbuka. Na nakumbuka siku moja tulienda na Dr. Mapunda sehemu fulani tukaenjoy, tukala upepo, umeona, lakini imebaki tu huzuni. Kwa hiyo hizi moment huwaga zinakuwa ni zenye furaha nyingi, acha.
Nasemaje?
Au nasemeje?
Hizi ni moment ambazo baadaye utakuja kuzikumbuka kwa sababu tuko mbali kinyama, yani hapa tuko mbali zaidi ya kilomita 10,000. Tumekuja kuangalia mazingira, tumekula upepo, tumekuta vitu mbalimbali. So niko na Mbilinyi Online Academy huku polini.
Ya.
Tumekutana na simba, swala, tembo.
Umeona? Ndio maana wanasemaga hivi kwamba ukiona wewe unafanya biashara ambayo haina hata muda wa kuzurura, acha hiyo biashara mara moja, utakufa.
Haikupi uhuru wa muda.
Haikupi uhuru wa muda, acha mara moja wewe, acha. Fanya biashara ambazo zinakupatia muda wa kuzurura kama hivi mimi nini, niko na enjoy, niko na dokta wangu hapa, muona Dr. Mapunda, tuna enjoy, tuna relax, tunabadilisha mawazo, tunapata idea mpya. Sasa wewe kila siku ni hapo hapo ofisini, masaa 24 ni hapo hapo, bado umeongezewa na extra time, unafanya kazi kuanzia mwisho saa 10 bado mpaka unatoka saa 11, unatoka mpaka saa 1 usiku. Ni nini sasa? Ni nini sasa? Alafu mshahara ni ule ule 300,000, 200,000. Quit hiyo biashara, quit mara moja. Acha, acha.
Kwani ukiambiwa uhuru wa muda ni nini? Wewe hatuelewani nini maana ya uhuru wa muda. Uhuru wa muda ndio hivyo, kula misele, unapumzika, unajiamlia saa ngapi ufanye kazi, saa ngapi usifanye kazi. Huo ndio uhuru wa muda. Saa ngapi uende misele, saa ngapi usiende misele. Huo ndio uhuru wa muda. Umeona? Kwa hiyo
Hey.
keep, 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 keep. Tuko huku polini jamani, huku polini huku, huku polini huku.
Yeah. Kwa hiyo kuanzia leo mwanze kupata wivu, pateni wivu.
Pateni wivu jamani.
Pateni wivu.
Pateni wivu jamani.